Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni Septemba 12 mwaka huu 2022 zilitoka taarifa za kusikitisha kwenye kiwanda cha burudani ya muziki rap kwa nchini Marekani. Nini kutokana tu na the Philadelphia rapper Rakim Hashim Allen ama Pnb Rock kutaarifiwa kwamba ameuawa kwenye shambulizi ya risasi huko Los Angeles, na baada ya hapo maafisa wa usalama wa Los Angeles walitoa taarifa kuwa wanafanya uchunguzi kubaini watu ambao walihusika na kitendo cha kwanza ambacho kilitajwa kupelekea umauti ama kuvamiwa mpaka kushambuliwa Pnb Rock akiwa na mpenzi wake. Ni kutokana na mpenzi wa Pnb Rock kushare location ya sehemu ambayo walikuwa kwenye mgahawa akipata chakula, na hapo ndipo mvamizi alipotokea na kisha kumshambulia kwa risasi kabla ya kumtaka rapa huyo kuachia vitu vya thamani ambavyo alikuwa navyo, na baada ya kufanikisha shambulizi hilo kuchukua vitu vya thamani vya Pnb Rock kutoweka. Na taarifa ambazo zimetoka hii leo according to TMZ ni kuwa maafisa wa usalama Los Angeles wametoa taarifa ya kuwa wamemkamata mshukiwa wa kwanza ambaye ni mtoto ana umri wa miaka 17 ambaye anatajwa kuwa ndiye alihusika kumshoot Pnb Rock mwezi huu wa Septemba tarehe 12, na kuwa mtu wa pili ambaye anatafutwa ni baba mzazi ambaye anaitwa Freddie Lee Ton ambaye yeye alihusika kumwendesha mtoto wake huyo baada ya kufanyia shambulizi na kisha kutoweka eneo la tukio. So hii ndio taarifa ambayo kwa sasa imekwisha kuthibitishwa na wanaomba ushirikiano kutokea kwa wananchi kuhakikisha kuwa anapatikana mshukiwa wa pili, yani baba mzazi wa huyo mtoto ambaye amehusika na mauaji ya Pnb Rock. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu marehemu Pnb Rock. Hii hapa ni SNS Manager.